Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, Mhandisi Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu wote mliopo, familia ya marehemu Elias John Kwandikwa, wakuu wa wilaya wote mliopo, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Nje, Ulinzi na Usalama, waheshimiwa wabunge wote mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi ya ulinzi, viongozi wa chama na serikali, maafisa majenerali mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari, vijana, watumishi wa umma, itifaki imezingatiwa. Wasifu wa hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Kuzaliwa. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa alizaliwa tarehe 1 Julai 1966 katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Elimu. Alianza masomo yake ya shule ya msingi mwaka 1977 katika shule ya msingi Kisuke iliyopo Kahama na kuhitimu mwaka 1983. Alijiunga na masomo ya sekondari Mwenge Singida kati ya mwaka 1984 na 1987. Aliendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita kati ya mwaka 1988 mpaka 1990 katika shule ya sekondari Shinyanga. Baada ya kuhitimu masomo kidato cha sita, alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha Institute of Finance Management na mwaka 1999 alihitimu astashahada ya uhasibu, yaani Advanced Diploma in Accountancy. Mwaka 2004 alifaulu mitihani ya bodi ya uhasibu na ukaguzi, yaani NBAA, na kutunukiwa cheti cha uhasibu, yaani CPAT. Mwaka 2015 alijiunga na chuo cha Eastern and Southern Africa Management ESAMI kwa masomo ya uzamili katika uongozi wa biashara, yaani Masters of Business Administration MBA. Kazi na madaraka. Mheshimiwa hayati Elias John Kwandikwa alifanya kazi na kupata madaraka yafuatayo. 1990 mpaka 1995 alikuwa mkaguzi wa malipo daraja la pili, yaani Assistant Examiner 2. 1995 mpaka 1997 alikuwa mkaguzi wa malipo daraja la kwanza, Assistant Examiner 1. Mwaka 1997 mpaka 1999 alikuwa mkaguzi wa mahesabu ya daraja la tatu, Examiner of Accounts Grade 3. 1999 mpaka 2000 alikuwa mkaguzi mkuu msaidizi ofisi ya ukaguzi tawi la Kibaha. Mwaka 2000 mpaka 2005 alikuwa mkaguzi mkuu msaidizi TRA kitengo cha VAT. 1999 hiyo hiyo mpaka 2003 alikuwa mkaguzi daraja la tatu, yaani auditor daraja la tatu. 2003 mpaka 2004 alikuwa mkaguzi daraja la pili, auditor daraja la pili. 2004 mpaka 2005 alikuwa mkaguzi mkuu, senior auditor. 2005 mpaka 2015 alikuwa mhasibu mkuu Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi wa Serikali, yaani Chief Accountant National Audit Office. 2017 mpaka 2020 alikuwa naibu waziri wa iliyokuwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi. Tarehe 5 Disemba 2020 hadi sasa alihudumu katika kazi ya waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nafasi aliyoitumikia hadi alipofariki tarehe 2 mwezi wa 8 2021. Uongozi wa kisiasa. Hayati Elias John Kwandikwa alitumikia uongozi wa kisiasa ifuatavyo. Mwaka 2012 hadi mwaka 2015 alikuwa mjumbe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha. 2015 mpaka 2017 alikuwa mjumbe katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. 2015 mpaka 2020 alikuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la uchaguzi la Ushetu Kahama. 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe kamati kuu tendaji mkoa wa Shinyanga. 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ALAT. 2020 mpaka sasa alikuwa ni mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la uchaguzi la Ushetu Kahama alikopita bila kupingwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, nafasi aliyokuwa anaitumikia hadi kifo chake. Kozi fupi, warsha na semina alizowahi kuhudhuria. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amehudhuria na kushiriki kozi fupi, warsha na semina mbalimbali ndani na nje ya nchi. Majukumu mengine aliyotekeleza akiwa kwenye bodi mbalimbali. Mwaka 2009 mpaka 2015 alikuwa mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari Kanga Hill. 2015 mpaka sasa alikuwa mjumbe wa bodi katika chuo cha maendeleo Kibaha. 2007 mpaka 2015 alikuwa mjumbe wa bodi ya zabuni ya uwaziri katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Umauti. Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amefariki dunia tarehe 2 mwezi wa 8 2021 katika hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa akipata matibabu. Mheshimiwa alianza kujisikia vibaya na kulazwa katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo na kisha akahamishiwa Muhimbili mpaka mauti yalipomfika. Hadhi ya ndoa. Mheshimiwa hayati Elias John Kwandikwa ameacha mke, watoto na wajukuu. Bwana Ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe daima. Amin.
Asante sana Katibu Mkuu.